Wa TaaBora FM, imetimia saa 3 kamili asubuhi. Kaa tayari kusikiliza muhtasari wa habari.
Waamini wa Kanisa Katoliki wameaswa kutembea katika imani ya Kikristo na kuwasaidia wahitaji ili waweze kufikia malengo yao. Hayo yameelezwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora wakati wa adhimisho la Misa Takatifu ya Dominika ya pili ya Kwaresma katika parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC Innocent Bashungwa amesema Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa kupigania haki za wakina mama na watoto nchini na duniani kwa ujumla. Waziri Bashungwa amesema hayo akiwa Pangani mkoani Tanga kwenye maadhimisho ya kimkoa ya wiki ya wanawake duniani iliyoanza Machi 1 na kilele chake kitakuwa Machi 8 mwaka 2023. Wananchi wa Tunisia wamechoma moto bendera ya Marekani katika maandamano yao ya kuwaunga mkono watu wa Syria na kupinga vikwazo vya upande mmoja vya Marekani dhidi ya nchi hiyo. Shirika la habari la Sputnik limeripoti kuwa katika maandamano hayo yaliyofanyika kwa ajili ya kuwatetea watu wanaodhulumiwa na Syria na kupinga uvamizi na vikwazo vya upande mmoja vya Marekani dhidi ya nchi hiyo, waandamanaji hao walichoma moto bendera ya Marekani na kulaani sera za nchi hiyo. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa usafirishaji haramu wa watu wiki moja baada ya moja boti kuzama kusini mwa Italia na kusababisha vifo vya watu 70. Katika maombi yake kwenye uwanja wa St. Peter's, Papa amesema anaomba safari hizo za matumaini zisigeuke kuwa safari za vifo na maji katika bahari ya Mediterania. Mwisho wa muktasari wa habari kutoka hapa Radio TaaBora FM. Mimi ni Bahati Mlula.
Kwa taarifa kamili ya habari, usikose kuungana nasi ifikapo saa 10 kamili jioni.